La Guantanamo. Kuhamia Chama cha Mapinduzi si ufungwa.
Wana wa Tunduma, mikono juu, wote tupige wepa. Tunanyosha mikono juu. Haya, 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 people. Sio shwari. Kwa hiyo.
Mtazamaji wa DSS Media, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na tunaamini kwamba umekuwa ukitufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa hapa hapa kupitia DSS Media. Na kati ya kipindi ambacho umekuwa ukikufuatilia kwa siku za hivi karibuni ni pamoja na kipindi cha Chokoza Fikra ambacho kimekuwa kikiambatana pia na hashtag ambayo inakwenda kwa jina la Safari ya Oktoba. Hiki ni kitendawili. Sasa tumekuja kwako kwa ajili ya kutegua kitendawili hiki cha Safari ya Oktoba. Kwa nini tunaita Safari ya Oktoba? Wote tunajua kuelekea mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020 tunakwenda kushuhudia uchaguzi mkuu ambapo utafanyika uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020, tunaamini kwamba wale ambao walipata nafasi ya kuongoza katika nafasi zao, iwe ni kwenye nafasi ya udiwani, ubunge na vile vile katika upande wa ngazi ya rais, kulikuwa na ilani ya vyama ambavyo vilikuwa vimeandaa ilani za vyama vyao kwa lengo la kueleza sera kwa wananchi, ni kipi ambacho wanakwenda kukifanya na watakifanya kwa kutumia njia ipi. Sasa Safari ya Oktoba inakuja na majibu, na majibu yenyewe ni kutoka kwako wewe mwanasiasa ambaye ni diwani, lakini pia ambaye ni mbunge, na hata pia kwa wale wanasiasa ambao ni viongozi wa vyama, wakiwemo wenye viti wa vyama, makatibu wa vyama na wajumbe wa kamati tendaji ya vyama hivyo vya siasa. Watapewa nafasi ya kuzungumza yale ambayo wanayaamini kwa upande wa vyama vyao, lakini pia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hapo mwezi Oktoba. Kikubwa ambacho tunakitaka kutoka kwako wewe mwanasiasa, mawasiliano yetu utayaona hapo mbele kwenye skrini yako, na baada ya hapo chukua mawasiliano hayo, tutafute kwa nambari hizo, utuambie uko wapi, una ngazi ipi ya uongozi katika eneo lako, na ni lini utataka pia kushiriki katika kipindi cha Safari ya Oktoba. Na tukwambie tu kwamba unao nafasi ya kuonesha nia mapema kushiriki kipindi cha Safari ya Oktoba ambacho kinataraji kuanza mapema kabisa mwezi Machi mwaka huu, ili kwa kipindi cha miezi takribani 7 tuwe na mambo ya kuzungumza. Na kikubwa ambacho tunasisitiza ni kuzingatia misingi, maadili katika kile ambacho tutataka kukizungumza, pasipo kumkashifu mtu yeyote, lakini pia pasipo kumkashifu inawezekana vyombo vya dola, lakini pia kukashifu mihimili mingine ya kiserikali, kwa sababu katiba ndio ambayo inalinda uhuru wa kutoa mawazo, lakini kwa kuzingatia katiba hiyo. Tunachokiamini ni kwamba Safari ya Oktoba ni ya Watanzania wote na si ya mtu mmoja. Lakini pia ni kuambie tu kwamba mimi ndiye ambaye nitakuendeshea kipindi hicho cha Safari ya Oktoba, Belishaza Mwabenga Tuntunji Junior. Usisite kuwa karibu nasi ili uwe sehemu ya Safari ya Oktoba. Tunaamini kwamba kuna mabadiliko tutakayoyapata kuelekea kwenye uchaguzi huo. Je, hamasa ya watu kujitokeza kupiga kura kupungua inachangiwa na nini? Na kipi kifanyike kuelekea safari hii ya Oktoba kuhimiza watu kujitokeza katika upande wa kupiga kura kuelekea kwenye uchaguzi huo? Tunaamini mamlaka husika pia zitapata nafasi ya kuzungumza hapa hapa ndani ya Safari ya Oktoba ili kuweka mizania ya hali ya mambo. Karibu.